Bwana, mambo vipi? Yeah, so beautiful nice, usiku mzuri kabisa wa Isha Mashauzi, usiku ambao umebeba siku ya kuzaliwa ya Isha Mashauzi, lakini pia uzinduzi wa kitu maalum kabisa, somo na wali wake. Bwana, ni kitu ambacho ni amazing sana, Isha Mashauzi amekizindua leo hii hapa. Lakini pia kuna wasanii wengi ambao wameshiriki kwenye hafla hii hapa ya Isha Mashauzi. Tunamaanisha kwamba wasanii wa taarabu, lakini pia wasanii wa mahazi tofauti tofauti waliokutana nao hapo kati.
Kwanza mimi ni mama, na mama kumsapoti mwanawe ni wajibu. Hakuna mzazi ambaye anamwona mwanae anafanya jambo bila kumsapoti. Kama ulivyosema, mimi nimefanya kazi na mamake. Kwa hiyo mimi mwanangu ndo alionitoa leo akanikatisha usingizi wangu, alao nije japo kwa dakika 5, lakini amenitangaza alafu mimi nikakosa kuja, itakuwa kwanza nimejivunjia mimi, sio yeye, itakuwa mimi nimejivunjia. Na yani nimefurahi na namsupport kwa kila jambo lake. Wallahi sijui mwenyewe kapanga vipi, kanambia tu nafanya kitu kama hichi ili kuwaelimisha watu waliokuwa hawafahamu neno hili uzito wake nini.
Katika familia hii. Asante sana. DJ, tunaendelea kisha Mashauzi, mkurugenzi wa Mashauzi Classic kualisha wapendwa wake keki.
Kwa hiyo naona mwenyewe kuna kitu kakipanga ambacho pengine anataka kuelewesha wenzio wajue, lakini sidhani kama kuna, mimi naelewa somo nini, mwari nini,
Nikuombe dada wa familia, dada Mwanaidi Ramadhani Makongo, karibu, ndio utakuwa wa kwanza kabisa kula keki ya mpendwa wetu Isha, na utaenda kulishana naye.
Kungwi naye.
DJ, Tafadhali.
kungwi nani, mimi naelewa. Lakini yeye madamu kapanga hichi kitu anataka kuwafahamisha wenzie, na mimi nimekuja kusikiliza pia anataka kusema nini Aisha.
Karibu sana Mwanaidi studio.
Yeye ni msanii.
Makofi mengi.
Kwa hiyo kama yeye msanii kaamua kufanya kitu kama hichi, kwa vile ndio maana kaingiza kwenye taarab.
Kuna mwingiliano wote?
Inawezekana
Labda taarabu, tukisemea taarabu, labda ina maana ndio mambo yanakuja haya, usomo na wawari na manini na manini.
Mwanaidi Ramadhani Makongo, mama ya Kitunda. Piga makofi mengi kwake.
kila mmoja na upeo wake wa ufahamu.
Karibu ulishane keki na mdogo wako
Wewe unafahamu vipi?
Mimi upeo wangu haujafahamu jambo hili kwamba limeingiliana na taarab, sifahamu.
kipenzi.
Lakini ndio maana nimekuja nione limeingiliana halijaingiliana. Taarab ya sasa wanasema wanaenda kwa wakati ili wapate kuchezesha, ushanifahamu?
Hatari na Mwanaidi tuabudu namna hiyo.
Lakini tarabu asilia na tarabu hii ni vitu viwili tofauti. Tarabu asilia tunakaa kwenye viti tunasikiliza na tunatuma ujumbe, wanaelewa, tunawafahamisha tunazungumza nini.
Nilikuwa natamani shemeji awe wa kwanza, lakini kwa taarifa ambazo nimepewa nimeambiwa shemeji atakula mwisho.
Tarabu za siku hizi umeona ujumbe wenyewe mfupi, maneno ya mipasho, mipasho yenyewe ya kumwambia mtu, muona, kumuelewesha, wengine kugombana, muona.
Kwa hiyo tulieni shemeji. Shemeji tu. Si ndio hivyo ndoa zetu za siku hizi.
Tarabu ya sasa hivi na tarabu ya zamani vitu viwili tofauti, my dear.
Abdillahi Ramadhani Makongo, karibu mdogo wake Isha.
Mimi pia nimo, sema mimi msanii huru.
Mdogo wake kipenzi.
Nikialikwa ndo naenda kufanya kazi.
Lakini unatumia nyimbo zako.
Lakini natumia nyimbo zangu. Na hata kama hao tarabu ya sasa wakiniletea nyimbo yao, mimi naweza kuimba, lakini lazima nitazame yale mashairi na mziki ni utizame uko vipi, unaendana na mimi kuimba. Mimi mama wa nyumbani na wajukuu, umri ushaenda, umeona. Kwa hiyo mimi napenda kutuma ujumbe, ndio maana mwanzo nilijibu. Zamani sisi nyimbo zetu tunapeleka BASATA, zinakaliwa, zinatizamwa mashairi. Shairi hata moja ukilikosea ukasema neno la ajabu, umeona, shairi linarudi imekataliwa.
Mbali na kucheza muziki, kuimba, genius kweli kweli, 4.5 Wazania, masomo ya science, Division 1.
Nashangaa siku hizi watu wanaimba, nyimbo zote zinaimbwa, lakini mashairi ukija kutizama, mengi ya mashairi hayafundishi, yanapotosha.
Vichwa Saida Ishaka original
Hata wenye tarabu yao wakinichukua basi itabidi wanitungie ninavyotaka mimi. Siwezi kuimba nyimbo zao. Juzi wameitwa na BASATA, wamekwenda kuongea, bahati mbaya mimi na mamangu hajisikii vizuri, sikuenda, lakini matumaini yangu atakuwa wamezungumzia mambo mazuri ambayo ya wasanii wakongwe na wachipukizi na hao watakaokuja baadaye. Lazima watakuwa wamezungumza maneno mazuri, suni mtayasikia. Namwombea Mungu kwenye maisha yake, Mwenyezi Mungu amuongoze, ajielewe yeye nani, afanye kazi zake kwa vizuri, ajiheshimu yeye mwenyewe. Sina ziada.